Pengine yamezungumzwa mengi baada ya kuwa tumetoka kwenye kikao, na sasa pengine wako watu ambao kwa namna moja ama nyingine huenda wamekawia kusikiliza, wamekawia kuona, wamekawia kujua nini kilichokuwa kinaendelea. Kwa addition point ambayo unaweza ukaizungumzia kuhusiana na WLAC, lakini pia kusaidia watu ambao wapo katika matatizo hayo, hasa mnapomlenga mtoto. Jitihada zingine mbali na zile zilizozungumza ni zipi ambazo zinafanyika kupitia WLAC?
Jitihada ambazo tunazifanya kwa kweli ni jitihada nyingi na tofauti tofauti kulingana na wakati, kwa sababu kama tunavyojua masuala haya mengi yanavyokuwa yanajitokeza katika mifumo tofauti na hayafanani. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho tunakifanya cha kuwa na watu ambao wanakuwa wana mabadiliko. Mwana mabadiliko tunayemzungumzia ni mtu yule ambaye anakuwa yuko tayari kutetea haki za watoto na haki za wanawake. Kwa hiyo wanakuwa wamepata mafunzo ambao tunao katika jamii zetu, na wao kazi kubwa wanaoifanya ni kwamba wakisikia tatizo lolote ambalo limejitokeza kuhusiana labda na mtoto amefanyiwa ukatili au mama amefanyiwa ukatili, wanachukua hatua. Hatua ambazo wanazichukua ni kwenda kuripoti swala lile. Wanaweza kwenda kuripoti kwa afisa mtendaji wa kata au kuripoti katika vituo vya polisi ili sasa kuweza kutoa usaidizi na hatua zaidi kuweza kuchukuliwa, au wanaripoti kwetu moja kwa moja, inategemea limetokea wakati gani na muda gani. Hiyo pia huwa ni kitu cha muhimu, kwa sababu masuala mengine unakuta yanajitokeza usiku sana. Kwa hiyo na usiku mara nyingi unakuta sana au ni mjumbe wa nyumba kumi bado wapo na wanafanya kazi. Kwa hiyo wanaangalia kwa muda huu sehemu ambayo itakuwa ni hatua ya haraka zaidi ni ipi. Kwa hiyo wanaripoti swala lile, basi swala lile linaweza kuchukuliwa na kupelekwa katika hatua zinazostahili za kisheria. Lakini kama tunavyojua, masuala ya ukatili wa kijinsia bado ni changamoto kubwa sana. Ukatili wa kijinsia na ukatili pia wa watoto.
Vipi kule vijijini ambako pengine hata nafasi ya internet, nafasi ya media ni ndogo kama WLAC, nyinyi mmejipanga vipi?
Asante. Kwa upande wa maeneo ni kweli kabisa unavyozungumzia, na hili tulizungumzie, sio watu wote wana uwezo wa kuwa na internet, kuwa na simu hizi ambazo tunazisema simu zenye uwezo wa kuwa na internet na hata kuweza kuchukua matukio, sio wote, hata hapa Dar es Salaam. Lakini tunachokifanya kikubwa cha kwanza, tuna huduma ya simu, ambayo huduma hii ya simu sisi inatupa taarifa kwa message tu ya kawaida kabisa, na mtu anaweza kupiga popote pale alipo na tukaweza kumfikia na kumpatia msaada. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo. Lakini njia nyingine ambayo tunaitumia pia, tunafanya kazi na afisa watendaji wa kata na vijiji katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hiyo hawa wanakuwa kama mabalozi wetu kule, na tumetengeneza posta mbalimbali ambazo zinatoa mawasiliano hata ya dawati ambazo zimebandikwa kwenye vituo hivi vya afisa kata watendaji. Na hawa unavyojua kwenye maeneo ya kule chini kabisa ndio watu ambao hata mtu saa nyingine kabla hajaenda kituo cha polisi anapita kwanza pale. Kwa hiyo akipita pale kuna hizi taarifa ambazo ziko. Kwa hiyo atakutana na zile taarifa na zitaweza kumsaidia jinsi ya kuweza kupata huduma nyingine ambazo anaweza kuzifikia. Kwa hiyo tumelizingatia kwa njia hiyo. Lakini pia kingine tunachokifanya, pia tunafanya vipindi mbalimbali pale tunapopata fursa, hasa vya redio, zile redio jamii, siku hizi tunaziita redio jamii. Na hizi redio jamii zinasaidia kwa sababu zinazungumza masuala ya jamii ile inayohusika. Achilia mbali redio ambazo ni za taifa, zile za jamii zinafikia jamii inayohusika. Kwa hiyo moja kwa moja wanaweza kuzungumza matatizo yao na masuala yao. Kama tunavyojua hata masuala ya ukatili yanatofautiana. Masuala yaliyoko Dar es Salaam ni tofauti na masuala ambayo yako Mara, ni tofauti na masuala ambayo yako Kigoma, ni tofauti na masuala ambayo yako Kasulu. Kule ndani kabisa kunakuwa na masuala tofauti tofauti. Ukienda maeneo mengine unaweza kukuta kwamba tatizo lililopo labda ni wazazi kukimbia majukumu yao. Kwenye kijiji labda kizima unakuta kesi kama 5 au 10. Wazazi hawataki kutimiza majibu yao kulea majukumu yao kulea watoto, kuwapeleka shule. Kwa hiyo inategemea na jamii jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunapokuwa tunazifikia jamii kupitia redio jamii, tunaweza kuangalia masuala yaliyoko na jinsi ambavyo tunaweza tukaielimisha jamii ikaweza kutatua masuala yao. Maswali hayo kwa kweli yamekuwa yanajitokeza sio tu kwenye vituo vya sheria, lakini hata kwenye jamii. Jamii bado uelewa ni mdogo. Kwa hiyo jamii pia mara nyingi muhanga inamuona kama ni mkosaji kwanza.
Kwa hiyo hata atakavyoenda tu kusema kama ni nyumbani, ni mtu yule anayekutana naye. Wengi ambao tumekutana nao wanalalamika hiyo kwamba anaulizwa kwanza ulikuwa wapi? Kwa nini ulikuwa mazingira kama haya? Na hii tuseme kwamba ni ile tuseme kwamba hali ambayo ipo ambayo watu wanatakiwa wapewe elimu. Wakipewa elimu wataweza kujua jinsi ambavyo wanaweza wakasaidia. Na ndio maana tuna mafunzo kama haya siku ya leo, katika kujaribu kueleweshana na kuwekana sawa ili kuona jinsi ambavyo tunaweza kusaidia hawa wahanga. Hili limejitokeza hata kwenye ngazi tu ya familia. Binti akiripoti tukio, kitu cha kwanza ataulizwa kwa nini ulitembea mpaka usiku saa hiyo, badala ya kuangalia tatizo la msingi ambalo limempata. Na saa nyingine hata anaweza akaulizwa hata kama ni mchana, wewe kwa nini ulipita mitaa hiyo wakati unajua kuna wahuni? Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo ni elimu tu kutolewa na jamii kuelimika, basi kujaribu kumlinda yule muhanga na kuweza kumsaidia ili aweze kupata haki yake na aokoe wengine. Kwa sababu sisi katika kesi ambazo tumezipitia, watu ambao ni wabakaji, mbakaji au mtu anayefanya ukatili wa kijinsia hafanyi kwa mtu mmoja na kwa mara moja. Kwa hiyo unapokuwa umeripoti na swala likashughulikiwa, unaokoa wengine pia wasiende kwenye ile mikono ya yule mtu na wakawa wahanga.
Asante sana.